Tumeona kuna changamoto mbalimbali ambazo ni kutokana na vifaa vya teknolojia ambavyo vinavyotumika bado havikidhi mahitaji baadhi ya makundi fulani ya walemavu.
Speak out, send feedbacks kwa wale ambao wana develop hizo tools, waeleze kwamba kuna hiki na hiki ambayo mimi niko concerned, au hata kama ni journalist unaweza ukai criticize tu, let's say publicly, kusema kwamba kutokana na tool hii kuna shida hii na hii na hii. Then baada ya hapo wale implementers au wale designers wale tu wanaweza wakarudi wakakaa chini, then wakaamua ni jinsi gani ambavyo wanaweza waka address hizo challenges au comments ambazo zimekuwa raised.
Tumejitahidi kuhusisha makundi maalum, hasa wale wenzetu, ndugu zetu wasioweza kusikia. Na kitu ambacho tumefurahi ni kwamba ushiriki wao ulikuwa ni wa kweli na imara, ambapo tumeona wao ndio wakiwa ni wako frontline, yani wako mbele zaidi. Dhumuni kubwa la kusaidia wanawake katika kipindi hiki cha dijitali ni kuwapa elimu ya kuhusiana na mtandao, utawala wa mtandao ambao kwa sasa hivi dunia nzima kila kitu kinaendeshwa kimtandao, kimaisha ni kimtandao, kiuchumi ni kimtandao, kiulinzi na usalama katika nyanja zote za kimtandao. Katika huu mwaka tunaoelekea, mwaka ambao sasa hivi kampeni zinaendelea, unakuta sisi hasa nchi za Kiafrika tunaathirika, si Afrika peke yake, tunaathirika na fake news ambazo ni fake news ambazo zinaweza zikasababisha mitafaruko katika jamii, mitafaruko kati ya wanasiasa, mitafaruko ya aina yoyote ile na kufanya jamii isiwe na amani. Kwa hiyo training kama hii ambayo tumeifanya ni kuwawezesha wao kwamba wawe makini, kwa sababu sisi ukiangalia nchi yetu ni kinara wa amani na utulivu katika Afrika, na hata sasa hivi duniani ukiangalia rank yetu imeongezeka kuzidi hata nchi ambazo zimeendelea duniani.
Huu mkutano umetupa nafasi ya wanawake kukutana na kuelezeana na kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili sisi kama wanawake, hasa hasa kuhusiana na mambo ya teknolojia.